Wakazi wa kijiji cha Magandi kata ya Soya wakishirikiana na mbunge viti maalum Mheshimiwa Kunti Majala wamefanya zoezi la uchimbaji mtaro wa kupitisha bomba la maji kuelekea shule ya msingi Magandi kutokana na adha inayokabili wanafunzi wa shule hiyo ya kubeba maji kwenye vidumu kila siku. Akizungumza mara baada ya kukamilisha zoezi hilo, Mheshimiwa Kunti amefurahishwa na mwitikio wa wananchi hao na kuwashukuru kwa kazi walioifanya kujitoa kwa ajili ya watoto wao, ambapo itasaidia kuepukana na magonjwa ya mlipuko. Pamoja na hayo, amesisitiza kuwa maendeleo hayana chama wa kabila, hivyo amewasihi wana Magandi na Soya waache kubaguana kwa itikadi yoyote.
Magandi oye! Niwashukuru nyote nyinyi ambao mko hapa leo, lakini hata wale ambao hawajafanikiwa kuwa na sisi hapa. Tunaamini kutokuwepo kwao hapa si kwa sababu wamefanya makusudi ama la. Tunaamini wanaweza kuwa na majukumu mengine, wengine wanaweza kuwa ni wagonjwa na wengine wanaweza kuwa na sababu zao mbalimbali. Lakini huwa wanasema, kuna msemo mmoja huwa wanasema wa Kiswahili kwamba siku zote mkulima mmoja walaji wengi. Ehe, na jambo jema siku zote halifanywi na watu wengi. Jambo jema linafanywa na watu wachache, ndio wanakuwaga chachu. Kwa hiyo nyinyi leo wana Magandi mliojitokeza hapa, wale mlioanza kuanzia siku ya kwanza kuchimba msingi mpaka leo tunahitimisha, nyinyi ndio chachu ya maendeleo ya kijiji chenu cha Magandi na kata yenu. Mimi kama mzazi, lakini kama kiongozi pia, nikaona tuna sababu kushirikiana na nyinyi wazazi wenzangu kuhakikisha tunatoa hii huduma ili kunusuru maisha ya watoto wetu na viongozi wetu wa kesho. Kwa sababu kwa hali tu ya kawaida hawa watoto ndio tunaowasomesha na ndio tunaojenga taifa sasa. Watoto hawa tukiwaacha katika mazingira ambayo ni magumu, yakawasababishia magonjwa ya milipuko, wakapoteza maisha, shule ikafungwa, waliobaki wakashindwa kupata elimu, hakika hatuwezi kupata viongozi wengine wowote kwenye nafasi mbalimbali. Kwa hiyo tukazungumza na nyinyi, mnakumbuka, na mimi niliwaahidi wana Magandi kwamba nyinyi fanyeni kazi ya kufanya nini? Kufanya nini? Kuchimba mtaro. Na mkimaliza nijulisheni, nitawaleteni mpira. Niwapongezeni sana na mjipongeze kwa makofi mengi sana. Pamoja na mengi na misukosuko mingi mliokutana nayo, lakini niwaambie tu, hayati baba wa taifa wakati anaamua kusajili mfumo wa vyama vingi, alitaka Watanzania muvitumie vyama hivyo kupata maendeleo, sio mvitumie vyama hivyo kunyosheana vidole na kugombana na kubaguana. Dhamira ya hayati baba wa taifa alisema, na wafungulieni maduka ya vyama vya siasa, Watanzania fuateni duka ambalo mtaweza kupata maendeleo. Kwa ni wasihi sana wana Magandi na wanasoya wote, haya maendeleo tuliyoyafanya hapa leo ya maji haya, hivi ni mtoto wa Chadema ndo atakaye kunywa ya maji au mtoto wa CCM peke yake? Si wote kwa ujumla wetu. Na wakati mwingine tuache kubaguana kwa misingi ya vyama vyetu tulivyonavyo, tuunganishwe na changamoto tulizonazo ili tukae chini tujadili namna gani tunaweza kutatua changamoto. Na leo hata ya yule aliyekuwa anagoma anasema usiende ama siendi kwa sababu ni Kunti wa Chadema, mtoto wake leo atakunywa maji hapa, atachota maji, ataenda nayo chooni, hayo hayo. Kwa hatuna sababu ya kuwa tunanyosheana vidole. Yoyote atakayekuja ana jambo lolote anatamani kuwasaidia, mpokeeni kwa mikono miwili. Shida yenu nyinyi, mtatue changamoto zenu. Alafu hayo mengine yaacheni, muda wake ukifika mtachagua mbivu na mbichi, mchele na chuya ziko wapi, mtafanya maamuzi nyinyi wenyewe. Kwa hiyo aje CUF mpokeeni, aje ACT mpokeeni. Shida yenu ninyi ni maendeleo wananchi, na sio kitu kingine chochote.
Nao wananchi wa kijiji cha Magandi wamemshukuru mbunge huyo kwa ahadi aliyotimiza ya kuleta bomba ambalo limechimbwa zaidi ya kilomita 3 kutoka eneo la maji. Sanjari na hilo, wameshukuru kwa kuwa watoto hawatapata tabu ya kubeba maji kwa kuwa maji yamefika shuleni hapo.
Naitwa Juma Shabani Mwao. Kushukuru kwa neema iliyotufikia hapa kijiji cha Magandi. Ni muda mrefu watoto wa shule wamepata tabu sana kuhusu maji, vyombo kuchotea maji Wamepata adhabu mbalimbali kutokana na hilo. Hasa kwa leo, kutokamana na wazo lilikuwa nimekuja na Mheshimiwa Kunti, ametuletea tuseme na zawadi ama tunu katika kijiji cha Magandi. Hasa leo ni furaha kubwa. Zoezi hilo limeshughulikiwa kuchimba mtaro, kushughulika sehemu mbalimbali mpaka leo tarehe leo naongea hivi maji yametoka. Kwa hiyo ni shukrani za dhati sana kwa Mheshimiwa Kunti, na vile vile wananchi wangu nawashukuru, tumeshirikiana kwa pamoja. Leo nafikiri zoezi limemalizika. Tuombe Mwenyezi Mungu atudumishe kwa amani na hali ya kuwa salama. Nasema vile vile tulikuwa tumeita sisi wananchi wote waje washiriki hapa, lakini bado watu wengine walikuwa hawajaonekana, hawakutegemea kama neno litakuwa hili, lakini vinginevyo nani hii shughuli imefanikisha na mradi wetu umefanikisha. Kwa hiyo ambayo wale walikuwa wanarudi nyuma kuleta maneno mbalimbali, sasa leo nafikiri kazi ni kwao.
Majina naitwa Zanura Idi, natokea kijiji cha Magandi, kitongoji cha Magandi A. Kiujumla kwa kweli mimi binafsi nashukuru sana kwa mradi huu. Yaani tumefurahi sana maana tulikuwa tunapata changamoto, watoto wetu wanabeba maji kutoka nyumbani huku kabeba madaftari, huku wanapambana tena na galoni ya maji. Ila sasa hivi tunashukuru kweli watoto wetu watapumzika kubeba maji. Tumpongeze sana mama, ametuwezesha vikubwa. Shukuru Mungu amzidishie umri, amzidishie pia na riziki, aendelee kupata na aendelee kuwasaidia na wengine pia ambao wana changamoto kama hizi.
Kwa majina naitwa Basili Gabriel Konyo. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Magandi, kata ya Soya, na nipo hapa katika shughuli nzima ya kukamilisha zoezi la ufikishaji wa maji tuliofanya kama mradi tulioomba kwa Mheshimiwa Kunti kutujali, ametuletea huduma hii ya mabomba, nasi tumechimba mtaro na kuhakikisha maji yamefika shuleni. Lengo kubwa kuwasaidia watoto ambao ni watoto wetu wanapata adha kubwa ya upatikanaji wa maji, vyoo vinahitaji maji, wenyewe wanahitaji kupikiwa na wanahitaji kunywa pia, lakini walikuwa wanapata adha kubwa ya kubeba maji kutoka majumbani mpaka shuleni. Hivyo basi Mheshimiwa ametufanikishia kwa hatua kubwa sana, tunampongeza na tunasema Mungu amjalie na ampe kila laheri. Asante.
Naitwa Rehema Huseni, natoka wilaya ya Chemba Soya, kijiji cha Magandi. Tunapenda kutoa shukurani kwa Mheshimiwa Kunti kwa kutuletea mradi wa maji. Tunafurahi sana maanake watoto wetu walikuwa wanateseka sana. Kwa hiyo tumemshukuru Kunti na Mwenyezi Mungu azidi kumzidishia. Tumefurahi sana sisi wazazi. Watoto walikuwa wanateseka sana na magaloni. Kila siku tunanunua galoni. Kwa hiyo tunashukuru sana jamani, na tunampongeza Kunti, tunampenda sana Mheshimiwa Kunti.
Kwa majina naitwa Kishki Selemani, natokea katika kijiji cha Magandi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala kwa kutuletea mradi wa maji. Kusema ukweli, ilikuwa ni adha sana kwa watoto wetu, walikuwa wanatembea na vigoloni. Mimi kama baba, mtoto wangu amepoteza vigoloni mpaka sasa hivi ni vitano. Kwa hiyo nashukuru mama huyu amekuja kumtua mtoto kigoloni na vindoa ambao walikuwa wanabeba madaftari geloni, pengine hata na kuni. Kwa hiyo hapa ametusaidia kwa kututolea lile moja. Tunamshukuru sana kwa jitihada zake. Mungu ampe anachokusudia kukipata.
Basi nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wote, wazazi mliojitolea kuchimba mtaro. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa mbunge ambaye amesababisha leo tumepata maji shule ya msingi Magandi. Mheshimiwa, asante sana. Tunashukuru sana pale ulipotoa, Mungu akubariki. Na wazazi nawashukuru sana kwa kujitolea kuchimba huu mtaro, maana tusingechimba mtaro maana mheshimiwa asingeleta haya mabomba. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kujitolea kwenu. Mheshimiwa, asante sana.
Majina naitwa Samira, natokea shule ya msingi Soya, ninasoma darasa la 5. Tunashukuruni sana kwa kuletea maji na kushukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea maji, maana tulikuwa tuna uhaba wa maji sana. Kubeba maji nyumbani mpaka shuleni tulikuwa tunahangaika sana. Na kushukuru mbunge wetu, asante.
Majina naitwa Failuna Idi Mfiti, nasoma darasa la 6 katika shule ya msingi Magandi.
Nashukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea maji shuleni kwetu kwa sababu tulikuwa na uhaba wa maji. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea maji shuleni kwetu. Asante.
Jina naitwa Mohamed Hashim Majengo, nasoma shule ya msingi Magandi, darasa la sita. Namshukuru Mheshimiwa Kunti kwa kutuletea maji. Sasa hivi tunafurahi, tunakushukuru, tunakuombea kwa Mungu upate baraka na uendelee kuongoza.
Asante.